E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula pamoja na Juma Lokole. Paula pamoja na Juma Lokole ambako Juma Lokole bwana ameposti hii video ya Paula akiwa ameachilia nywele zake safi, amechana safi, akiwa na ujauzito wake safi. Na hapa Juma Lokole akaja akaposti hiyo video, alafu nakuja na kusema na nywele zake kama mwalimu wa English, na nywele zake kama mwalimu wa English. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, usipotaja mwalimu story haitanoga, sio? Anasema muulize Rose Shaboka ugomvi aliouzua na walimu. Yakaja akasema pia kwamba aliwaambia nini, au ni vile wanalala na t-shirt za Maimos, kwamba wanalala na t-shirt za hii ni Maimosi sasa alivyoiandika. Yakaja akasema kwamba jamani, eti t-shirt za Maimosi tena du. Yakaja akasema jamani, mwalimu wangu wa English tumefikiwa. Yakaja akasema Juma, hebu tuachie walimu wetu wa English jamani. Yakaja akasema Juma mchokozi kweli kweli, kwa sababu kwamba ila kwa nini mwalimu wa English jamani? Kwa sababu kwamba watu wameguswa kabisa, kwa sababu kwamba mwalimu wa biology sio wa English. Yakaja akasema hapana kabisa, ni mwalimu wa chemistry. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba kapendeza sana mashallah, kwa sababu kwamba kwa nini mwalimu wa English jamani, Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba sijapenda hapo kwa mwalimu wa English. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba amefanana kama Madam Jessica. Yakaja akasema Juma Lokole, we koma mwalimu wangu wa English, kwa sababu kwamba tafuta pesa Paula kuzana Mario kweli. So hapa manake anasema kwamba tutafuteni pesa jamani, kumbe kila kitu kinawezekana kama Paula amezaa na Mario. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba tumefanyaje tena walimu wa English jamani? Anasema kwamba tunajikuta Instagram, kwa sababu kwamba tulieni jamani, na nyie kwamba na nyie mzae mkomeshe ma ex zenu. Yakaja akasema pamoja na yote dada Mange ni mzalendo pekee tuliyebaki naye Tanzania. Kama unamkubali like hapa jamani. Yakaja akasema pia kwamba ila Juma si ndugu yako huyo. Yakaja akasema kwamba ikiwa na mtoto anasumbuliwa na allergy yake, kwa sababu kwamba kazuri sana. Yakaja akasema kwamba tuombe radhi Juma Lokole, kwa sababu kwamba sema Paula bwana ni mashallah kazuri, amependeza hatari, katakuwa ka baby boy yako, kwa sababu kwamba hongera sana. Yakaja akasema kazuri kenyewe huyu Paula analeta dume huyu, kwa sababu kwamba akapendeza jamani, halafu ni mzuri, halafu na kwamba na uzuri wa mtoto wa ujanani unamlea ukiwa mkubwa. Kwamba unamlea akiwa mkubwa, watu wanasema ni mdogo wako, kumbe mwanao mwenyewe. Kwa sababu kwamba lakini kwa nini walimu? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo mezani ndo amefanana kweli na nesi wa zamu kabisa, kwa sababu kwamba kwisha habari yake, kwa sababu kwamba kapendeza, kwa sababu kwamba mwambie mwa fulani aache nywele zake, ila pini mzuri bwana. Yakaja akasema kwamba ameshajifungua bado, kwamba ameshajifungua au bado, maana asilimia nyingi wasanii wetu wakiacha picha kama hizi wanajuaga tayari kabisa ameshajifungua. Kwa sababu kwamba ndo mwalimu wa English jamani, sema kazuri mashallah. Kwa sababu kwamba kweli kabisa kaanza kulia sio mchezo jamani, kwamba kuanza kulia sio mchezo jamani, atuheshimu mama. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema nafurahi Paula Suni unaenda kuwa mama, Mungu akuvushe salama mama, hofu yangu kwa baba watoto wako da. Anasema Mungu saidia mtoto afanane na mama yake sura hata akiwa wa kiume. Hey. Yakaja akasema Juma Lokole kama nywele za mama kwamba kama nywele za mama yetu Maria Nyerere. Anasema sema kapendeza. Hongera sana mwanangu wa ujana, kwamba hongera sana mwanangu wa ujana. Kajala Masanja, ole uninyime kumuona mjukuu wangu na ngoja na mngoja kwa hamu. Kwa sababu kwamba mtoto ni jike, ona mama alivyo mrembo mashallah. Kwa sababu kwamba hivi Paula na mimba vina uhusiano gani? Kwamba hivi pua na mimba, okay. Yakaja akasema yani hapo leba sitaki kupasikia kabisa, wacha nipumzike kiasi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kusema za ukweli nimempenda sana Paula alivyoweka nywele zake. Sasa kwamba lakini kwa nini mwalimu wa English jamani, tumekukosea nini Juma Lokole?
Kwa sababu kwamba haya akizaliwa mumposti pia, msimfichafiche kama mama mlivyomfichaficha kuanzia mwanzo, au basi Mange Kimambi atatuonesha. Yakaja akasema pia kwamba jamani, hela shikamoo, Marioo wa kuzana Paula kweli. Yakaja akasema nampenda kweli dada Paula, akafanana kweli na mwalimu wangu wa English. Kwa sababu kwamba mashallah mashallah mashallah, kazuri mno, sio wengine tukibeba mimba utatukataa. Anasema kwamba mwenzetu sijui imekuwaje. Sasa kwamba mimba wanazidi kuwa wazuri. Mwingine akaja akasema shikamoo kidume wa nguvu wa mshindi wa kwanza wa mwaka huu Marioo, wewe ndio kidume bora wa mwaka, hongera sana. Yakaja akasema kwamba umeachwa nini? Yakaja akasema pia kwamba mama yake si alisema hana jamani. Sasa hiyo mimba imetoka wapi? Yakaja akasema kayapuyanga sana Paula, kayapuyanga mno. So watu hapo wanaona kama Paula amekosea sana kubeba ujauzito, ndio maana watu wanasema kwamba amepuyanga sana, amepuyanga sana Paula. Okay. Au yakaja akasema pia kwamba kapungua sana ise. Au yakaja akasema pia kwamba katoa wa kwamba watoa hukumu hawajafika. Au yakaja akasema pia kwamba kapendeza kama mimi, nilinenepa kweli kweli, nikasofistika balaa. Huyu akaja akasema kwamba kwisha habari yake. Huyu akaja akasema kwamba mbegu zimeendana na damu. Kwa sababu kwamba yani nimefurahi sana wewe kuwa mama. Nakupenda sana mdogo wangu Paula. Mimi ni Martha. Yakaja akasema kwamba na pia anazaa mtoto wa kike. Niko pale muje mniue. Yakaja akasema kwa sababu ni mimba yake ya kwanza, so ndio maana haijamharibu. Yakaja akasema pia kwamba inategemeana na mwili wako tu. Mimi sijavimba pua, uso wala miguu na niko fresh tu na ujauzito wangu. So manake huyu hapa anasema inategemeana na mwili wako, tegemeana na mwili wako, mapokezi yake ya mimba itakuwaje. Kwa kuna wengine ambao wanavimba, kuna wengine ambao hawavimbi, kuna wengine hivyo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.